Miongoni mwa video ambazo zina trend kwa sasa mtandaoni ni pamoja na hii hapa ya mtoto wa Elon Musk ambaye jina lake ni la ajabu sana kwa sababu linavyoandikwa utashangaa. Linaandikwa X A E, A E ni herufi ambazo zimejiunga pamoja, A dash alafu 12, yani XII ndio jina lake huyu mtoto, na ana umri wa miaka 4, na huyu ni mtoto ambaye amezaa na mwimbaji wa Canada anaitwa Grimes. Juzi wakati Elon Musk amekwenda kwenye ikulu ya White House kuzungumza na waandishi wa habari, kujibu maswala mbalimbali kuhusiana na utendaji wake wa ile idara yake ya Doge, alikwenda na mtoto wake huyu. Sasa hizi video ambazo zina trend zimewashangaza watu wengi, na hapa ndipo wanaposema it's too unusual to be true. Yani ni kama vile ni ngumu sana kuamini kama ni kweli, lakini ni kweli. Na wengine nimeona wakisema it's an AI na ni hapana, this is real. Hiki ndicho ambacho kimetokea. Sasa kinacho trend ni kwamba huyu mtoto katika moja ya video hizi anasikika akimwambia Trump, "I want to shush your mouth." Amemsogelea hivi anamwambia, unajua ile kitoto vile, anamwambia Trump kwa sababu Elon Musk alikuwa amesimama anaongea na waandishi wa habari, alafu Trump amekaa kwenye ile meza yake pale ya rais. Sasa mtoto anacheza cheza pale, kuna hii sehemu sasa anamwambia Trump, anamsogelea kabisa, anamwambia "I want to shush your mouth", yani natamani unyamaze. Sikiliza, inasikika kwa mbali.
And the prices from one year to the next are the same. And their mortgage, all their debt payments dropped.
This kid.
How great is that for the average American?
Oh my God, there he is again. No! Oh!
That's what we're aiming for.
He's going to put his booger fingers on the presidential desk.
Sasa hiyo ni moja kati ya video ambayo imewashangaza watu wengi sana mtandaoni kwamba mtoto amemwambia hivyo Rais Trump. Lakini kama hiyo haitoshi, bomu jingine sasa kwenye hizo hizo video ni hii nyingine ambayo anamwambia "You are not the president, you need to go away", akisema kwamba wewe sio rais, unapaswa kuondoka. Sikiliza, inasikika.
To restore democracy. This may seem like, well, aren't we in a democracy? To restore democracy. This may seem like, well, aren't we in a democracy? From one year to the next are the same, and they're
Ingawa wengine wanaona kama haya ni maneno ya kawaida ya mtoto, unajua hana akili vile, ajui anachokisema kama ni kibaya ama vile. Unajua kuna wale watoto ambao labda mgeni kaja anampiga kibao, unajua inategemea na ambavyo umemlea mtoto, sio? Sasa ndo hivyo ambavyo mtoto huyu ameact kwenye ikulu ya White House mbele ya babake na kumwambia maneno haya Rais Trump. Na Trump alikuwa watu anamwangalia hapo kama unajua tena he's just a kid, lakini kuna kitu ambacho bila shaka kimeleta picha mbaya, kwanza kwenda na mtoto huyo kwenye ikulu na kutoichukulia serious sana ikulu. Wengi wanamuona Trump kama mwenda wazimu fulani hivi, mtu ambaye bilionea chizi, yani hajali, kwa sababu jinsi ambavyo aliingia katika hii ikulu hakuonesha kama ni sehemu ambayo inatakiwa kuheshimiwa. Wakati anaongea akambeba mtoto mabegani, anaongea ongea tu kama vile anaongea na watoto wadogo, ama yuko sehemu ambayo labda kwenye kibanda cha chipsi, unaona, sio kama sehemu ambayo inapaswa kuheshimiwa kama zilivyo ikulu zingine. Kwa hiyo hii inazidi kuchora picha mbaya ya ukaribu wa Trump pamoja na Elon Musk, kwa sababu Elon inaonekana kama vile yeye ndo he's calling the shots now, yani yeye ndo anaamua kama Trump tufanye hivi, wale wa South Africa wale wapige na kitu kizito, tuwapige hawa, tuachane na hii. Ni kama inaonekana hivyo kwamba Elon Musk anamuendesha Trump, na hiyo kwa namna nyingi tu sio sifa nzuri sana kwa Trump, japokuwa amekuwa akiulizwa mara kwa mara kuhusiana na hili, na amekuwa akimsifu sana Trump kwamba ni mchapakazi, ana akili, anatusaidia kuondoa ufisadi, matumizi mabaya na mambo kama hayo. Yuko comfortable kwa namna ambavyo anamuelezea, lakini sijui sasa moyoni mwake haya mambo kama haya anachukuliaje. Lakini wengi wanaponda huu karibu huu wa Elon Musk pamoja na Trump, na wengine mpaka wanahisi kwamba JD Vance ambaye ndo na makamu wa rais hana nafasi yoyote sasa hivi kwa sababu ni kama vile amefunikwa na Elon Musk. Lakini ndo hivyo, Elon alitoa hela nyingi sana kumsaidia Trump kuchukua urais, kwa hiyo inabidi alipe fadhila, na fadhila yenyewe ndo hii ya Elon Musk kuleta idea zake za kichizi sometime Ambazo zingine of course ni nzuri, anapunguza matumizi, lakini zingine wengi wameziona kama za uenda wazimu, kama hizo kauli ambazo amekuwa akizitoa, zingine sio za kweli, kama dola milioni 50 zilitumika kwa ajili ya condom ili Hamas watumie, lakini ukweli sio huo. Ni kwamba hizo ni condom kwa mujibu wa waandishi wa habari zilikuwa zimepelekwa Zimbabwe kwa ajili ya kuwasaidia wa Zimbabwe kuepukana na ukimwi. Niambie wewe umeonaje hizi video na unaonaje ukaribu wa Elon Musk pamoja na Trump? Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.